Naam, kwa sasa mtazamaji, tuelekee kwenye taarifa ya kughadhabisha na kusikitisha mno, kwani mwanamume mwenye umri wa miaka 23 kutoka kaunti ya Taita Taveta amefikishwa mahakamani kwa kosa la kumuuma mtoto wake wa kiume wa miezi 4. Inadaiwa kwamba alimuuma mtoto huyo sehemu nyeti, miguuni, mbavuni na mikononi. Mtu huyo kwa jina Salim Mwaluma Chongo amekana kutenda kitendo hicho kilichofanyika tarehe 13 mwezi huu katika kijiji cha Mwingoni, viungani mwa mji wa Voi.
Alikataa, angekuja lala hivi nikamwambia nawe.
Huu mtoto babake alitoka naye mida saa 12 siku ya Jumamosi, na alivyorudi saa 1 mtoto alikuwa ameshalala, na mtoto usiku alilala sikumuona, na asubuhi alivyoamka ndio yeye ya kwanza kumwogesha mtoto na akamvisha nguo, alafu mimi nikavaa zangu nguo nikaenda naye kanisani. Sasa huko kanisani mtoto alikuwa analia, ndo nikaanza kumkagua, ndo nikaona maalama kwenye mwili wake.
Alikuwa mkemea kemea mtoto, yani vile vile unamsikia mama amesema. Kwa mtoto mtoto hapa kanatoka na mwambia bwana, mtoto akemea namna hiyo bwana, mkemea gani? Ah, huyu naye mtoto nani? Yaani sasa mtoto wakati mwingine hata yomshika na mkono mmoja hivi. Mtoto mkono mmoja, mtoto mchanga kama huyu. Eh? Sasa muona kijana tabia zake, ameleta tabia zingine ambazo hazina maana. Hata watu wakai na watoto. Usiku wakati mwingine tunakaa hapo usiku nakuja kumuona, anakuja na mtoto sasa hata amemvalisha manguo mazito, ni baby show. Anakuja naye mpaka hapa, anakuja tunakaa hapa.
Lakini nilimwona na tabia tofauti. Akija akimkuta mtoto na bibi yake amchukua ati wambembeleza, lakini wamsukasuka mpaka mimi mwenyewe nasikia uchungu. Mtoto mdogo waambiwe nyamaza, nyamaza, yafanya kama ndio wampige. Namwambia Mwaluma, lakini mtoto huwa abembelezwi hivyo. Hata ukimbembeleza mtoto hivyo huweza kushtuka hata azimie kabisa. Lakini mimi alikuwa hanisikii. Nilikuwa kwa naomba Mungu tu, yani hizo siku za huyu mama nimtunze apate nafuu, arudi huko kwake na bwanake. Na kweli hapa kwangu alikaa salama kabisa.